Nimefufuka na ningali pamoja nawe. Umeniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu. Haleluya. The Lord is risen. Hallelujah. He is really risen. Hallelujah. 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 This is the faith that we are celebrating in a solemn way this Sunday, the first day, the Sunday of Sundays. We are coming before the Lord who is risen to celebrate him. And we are also asking for the grace to be able to live or to experience the resurrection with him. This is what you are asking for. Na kweli tukiomba hii neema, Bwana anatujalia. Wengi wametuomba tuendelee kuwaombea ili Mungu afanye maisha yao mpya kupitia kwa hii neema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baadhi ya hawa kwa njia ya kipekee tunaomba na Mrs. Mwangi na mwanawe Imani na Ofra ambao wanamshukuru Mungu kwa baraka na ulinzi wake kwao. Wanaomba uponyaji kwa ndugu yao Paul Koigi, mkewe Nancy na watoto wake Clay, Vicky na Natalia. Familia ya Daktari Moses na Kezia Ngugi wanamshukuru Mungu kwa baraka zake na hasa kwa kumponya mtoto wao Stephen. Wanaomba baraka kwa watoto wao na hasa kwa Stephen anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Tunaomba pia na Mrs. Mr. Mrs. Kigandi ambao wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amewajalia. Wanaomba ulinzi wa Mungu, mwongozo wa Mungu katika familia yao. Pia tunaomba na Mrs. Rosemary Ndolo ambaye anamshukuru Mungu kwa wema na ukarimu wake na upendo wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Anastasia Njenga pia anamshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo Bwana anaendelea kumjalia na pia kijana wake wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Linda Kawera anamshukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amemjalia. Anaombea pia watoto wake Michelle Raymond, Joy Lynn, ya kwamba Mungu awape nguvu, ulinzi, hasa kwa wazazi wao. Pia tunaombea na tunaomba na Penina Daudi ambaye ni mgonjwa amelazwa hospitalini, na wengi ambao wamelazwa ni wagonjwa wanaomba uponyaji. Na kweli tunaomba kwamba siku ya leo Bwana ajalie wengi wengi uponyaji. Anaombea pia madaktari, anaombea madaktari nurses ambao wanawashughulikia. Na pia tunaomba na Jacinda Mwangiti ambaye anamshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo amemjalia hasa kwa uponyaji wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwamba Mungu aendelee kusimama nao. Na wengi ambao wametuomba tuwaombee, tunaomba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tukae tusikie neno.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Petro alifumbua kinywa akasema, mmejua yaliyotukia katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohane, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na jinsi alivyozunguka katika nchi yote akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi ni mashahidi wa yote yaliyofanywa katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Naye walimtundika mtini kwa kumuua. Mungu lakini alimfufua siku ya tatu na kumjalia aonekane, si kwa watu wote, ila kwa mashahidi waliokuwa wamechaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika wafu. Ndiyo sisi aliotuagiza tuwahubirie na kuwashuhudia watu kwamba huyu ndiye aliyewekwa na Mungu kuwahukumu wazima na wafu. Huyu manabii wote wameshuhudia kwamba kila anayemsadiki anaondolewa dhambi kwa jina lake. Neno la Bwana. Saburi ya kuitikizana kiitikio. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, Tuishangilie na kuifurahia. Kuongozwa na kwaya.
Daima. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba wema wake ni wa milele. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku Aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai. Ndugu zangu, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristu, yatafuteni yaliyo juu anakokaa Kristu kuume kwa Mungu. Zingatieni yaliyo juu, si mambo ya duniani. Maana mmekwisha kufa na uzima wenu umefichika katika Kristu katika utukufu. Baadaye Kristu aliye uzima wetu atakapotokea, ninyi pia mtatokea pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Kristu Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ya nati, haleluya. Kristu Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ya nati, haleluya. Aliyejitoa tuimbe haleluya, sadaka ya Pasaka tuimbe Wakristo wamtolee tuimbe haleluya, sadaka ya sifa tuimbe haleluya, Mwana kondoo tuimbe amekomboa kondoo tuimbe Kristo asiye na dhambi tuimbe Chinjwa sadaka tuile karamu ya nati haleluya. Mashahidi ni malaika tuimbe, leso ya uso wa vazi tuimbe, Kristo tumaini langu tuimbe, haleluya. Kafufuka tuimbe, haleluya. Atawatangulia Galilaya tuimbe, haleluya. Kristo Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu ya tuimbe, haleluya. Kristo Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu ya nati. Twajua Kristo tuimbe, amefufuka kweli tuimbe, katika wafu tuimbe, ewe mfalme mshindaji tuimbe, haleluya. Utuhurumie tuimbe, haleluya. Amina, haleluya, tuimbe, haleluya. Kristo Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu ya nati, haleluya. Kristo Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu ya nati, haleluya. Tafadhali tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Kristu mwanakondoo wetu wa Pasaka ametolewa sadaka. Haya, tuadhimishe sikukuu katika Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alifika kwenye kaburi asubuhi sana, kungali giza bado, na kaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akapiga mbio, akafika kwa Simoni Petro na yule mfuasi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, na sisi hatujui walikomweka." Petro akatoka pamoja na yule mfuasi mwingine kwenda kaburini. Wote wawili walipiga mbio, lakini yule mfuasi mwingine alitangulia, maana alikimbia mbio kuliko Petro, Akafika kwanza kwenye kaburi, akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala humo, lakini hakuingia. Simoni Petro akaja nyuma yake, akaingia kaburini, akaviona vitambaa vimelala humo, na kadhalika leso la kufunikia kichwa chake, hiyo imekunjwa, haikulala pamoja na vitambaa vingine, bali peke yake mahali pake. Hapo yule mfuasi mwingine aliyefika kwanza kaburini akaingia pia, akaona, akasadiki. Kwa maana mpaka hapa walikuwa hawajafahamu bado maandiko ya kwamba imempasa kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema. Sioni kama mmefurahia kwamba tunatoa sadaka ya Kristu na tunasherehekea hiyo. Wacha nitoe mask, naomba nitoe mask kwa sababu leo ni siku kuu sana, so that no, mimi ndio nitatoa, sisemi ati watu watoe mask. Mimi nitatoa mask so that people can see the light of the risen Lord shining on my face, because I believe that Corona bows to the risen Lord and that the Lord reigns over death, na yeye ameshinda mauti. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Makofi kwa Bwana. Kristo amefufuka, haleluya. Kristo amefufuka, haleluya. Kweli amefufuka, haleluya, haleluya, haleluya. Kristo amefufuka, haleluya. Amefufuka kweli, haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kwa Bwana, sadaka yetu. Basi Wakristo wapenzi, jambo la leo tumesema ya kwamba ni kuomba neema ya kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. The grace to be a witness. First of all, to experience the resurrection with the Lord. Kwa sababu you cannot be a witness without experiencing. Mary Magdalene cannot go to announce that the Lord is risen if she has not made that experience of the real resurrection. Kama yeye hajakutana na Bwana, if she has not made the Lord who is risen, she cannot run to go and announce it to John and Peter. If Peter has not experienced the resurrection of the Lord, he cannot stand up and proclaim and witness to that resurrection as we've heard in the first reading. So the first thing, as we said, is to make that experience. To make that experience. And the first thing to know is that it's by means of faith that we come to experience the resurrection of the Lord. Ni kwa njia ya imani sisi tunaishi na tuna sadiki ya kwamba Kristo amefanya nini? Amefufuka. Ni kwa njia ya imani. Kwa sababu somo la kwanza linasema, Petro anasema, na wote wameshuhudia kwamba kila anayemsadiki aondolewa dhambi kwa jina lake. Imani, kila anayesadiki anaondolewa dhambi kwa njia ya imani. So we are talking about faith.
It is with faith now you are going to make this experience, and we make this experience each and every day. But we celebrate in a very solemn way this morning because, as you say, the Sunday of Sundays, the first day of the week, we experience this resurrection. And even in the gospel, we are told that Peter aliingia pale, yule mfuasi mwingine aliyefika kwanza kaburini akaingia pia, akaona, akafanya nini? Akasadiki. Kuona na kusadiki. Kuona na kusadiki. So the readings are talking about faith. Kama Peter angesadiki na Yohane na Maria Magdalene ya kwamba Bwana amefufuka, basi they wouldn't have lived that experience of the resurrection. Sasa hiyo ndio jambo la kwanza. By means of faith, we have to be united with the Lord so that we can live this experience. Na tunaambia kwamba katika somo la kwanza Petro alisema alikuwa anatangaza Injili ya Yesu Kristo, jinsi Mungu aliyempaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hivyo tumesema kwamba ni kwa njia ya imani, faith, lakini mpako wa nguvu, Roho wa Mungu, Roho wa nguvu, Roho ambayo anabadilisha maisha yetu. Kwa hivyo nakualika asubuhi ya leo upokee mpako wa Roho Mtakatifu. Receive the anointing of the Lord this morning. Amen. Receive the Holy Spirit of power, kwa sababu hiyo ndio nguvu ambayo inafungua minyororo. Hiyo ndio nguvu ambayo ilikuwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa amani, Roho wa hekima, Roho wa uponyaji. So that you can receive that healing, you need that Holy Spirit and the power that comes with the Holy Spirit and the anointing of the Holy Spirit. Yesterday, as we were reading in the book of Ezekiel, chapter 36, the word of God was saying that He himself will move the hearts of stone, and He himself will put into our hearts the hearts of flesh. He is going to renew us. He is going to give us a new spirit himself, a spirit that will help us renew our lives. Yaani hiyo Roho Mtakatifu ambayo itafanya mpya maisha yetu, atuelekeze na atuongoze katika njia ya wokovu. Kwa hivyo Kristo mpenzi, asubuhi ya leo ndio upokee huyo Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Kwanza umesadiki ya kwamba Kristo yeye ndiye Pasaka wetu ambaye alifufuka, alishinda mauti. So you have to open your heart to receive that spirit ambaye atafanya kwamba damu takatifu itoe maisha, uhai kwa roho wako, so that the blood of Jesus can give life to your soul, so that the water that gushes out of the heart of Jesus can wash your soul, can cleanse you to be clean. And so to celebrate in a solemn way the Easter and then to go and witness to the word of God that really the Lord is risen indeed. Jambo lingine, another thing is for you to experience this is you have to accept the gratuitous gift of forgiveness. You have to accept that. Ya kwamba msamaha umechelewa. Msamaha umechelewa kwa njia ya sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitoa malipizi. Wakati shetani alikuwa anakuhukumu, when the devil, Satan was accusing you, you have stolen, you have done fornication, you have done adultery, you have not been honest, you have spoken lies, you are cowards, you can't do anything before the Lord. The Lord was there to say, I am here to pay All that. Mimi niko hapa kutoa maisha yangu ili nilipe. Kwa hivyo pia hiyo ni neno jambo la imani, to receive, to accept it, that you have been accused. And during the whole time of Lent, we have been asking for God's mercy, going for confession all the time, confessing, confessing, asking for God's mercy, so that the accuser can be defeated, so that the accuser, Satan, huyo mwenye analeta mauti ya dhambi aanguke. Na kwa hivyo siku ya leo, jinsi Mtakatifu Paulo anatualika katika somo la pili ya kwamba tuangalie juu, maisha ya juu, maisha ya Mungu, sio macho yetu yawe hapa duniani. Na tunakumbuka huo mwaliko wa Paulo katika barua waraka wa Wagalati mlango wa 5, ambao anasema ya kwamba mambo ya mauti tuachane nayo. What brings death, or the works of flesh and the works of death have to be condemned in us. Zikufe hizo kazi za shetani, kazi za mwili ndani yetu ambazo zinaletwa na shetani, baba wa uongo, baba wa mauaji, lazima zikufe. Mambo ya chuki, hasira, ugomvi, usherati na yote ambayo yanaleta mauti, lazima sisi tusadiki na tuseme ya kwamba hatutaki, na tunasema tunasimama na hiyo damu takatifu ya Bwana Yesu Kristo ewe juu yetu, na tupate msamaha siku ya leo, na tuokolewe, tupate mwelekeo mpya na maisha mapya, ili tupate huyo Roho, tuishi kiroho, tuishi na mwelekeo wa Roho Mtakatifu ambaye anafanya upya maisha yetu, atupe mapaji mbalimbali, tutende hayo ambayo yanastahili ya Mungu, tuwe wana wa Mungu, so that you have become a daughter and a son of God, na uishi maisha ya kiroho. Huo ndio utakuwa mwanzo wako mpya, siku yako ya kuzaliwa, kuzaliwa kwa kiroho. Lakini kama hujakuwa na hiyo uhusiano wa kipekee wa kiroho na wa Bwana, utapata ya kwamba jambo la ufufuko wa Kristo litakuwa ni jambo ambalo unasikia watu wakiongea, na wakati tunasherehekea misa takatifu unaongea tu ama wewe unafuata tu, lakini you are not experiencing that grace of the resurrection of the Lord. Hivyo tunasema kwamba hiyo church. Na kitu kingine ambayo inafaa sisi tukomeshe ni uoga, uoga wa kifo, the fear of death, the fear of the unknown, the fear of disease because it will bring me problems and death. Tunasherehekea Kristu ambaye amefufuka, yaani amefanya nini? Ameshinda mauti, ameshinda mauti. So if you are a Christian, baptized, and you are still living in fear, it means you have not encountered the Lord. Kwa sababu neno lilisema kwamba huyo ndiye aliyepita akihubiri, alikuwa Mungu na mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Kristo, Petro anasema kwamba alikuwa nao, na huyo alikuwa anatangaza neno la Mungu akiponya wagonjwa. Nguvu ya kutoa uovu na nguvu ya kutoa uoga. Alikuwa anawaponya, alikuwa anaondoa uoga ndani ya watu, alikuwa anaondoa wasiwasi ndani ya watu, removing doubt and fear of the unknown and of death. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. So the hand of God is on you, on all the baptized, if at all they accept that the Lord is really Lord and he reigns because he conquered death. Kwa hivyo jambo la kifo lisikuletee hofu, kwa sababu mwili hata ukifa unaingia katika maisha mapya na Bwana. As the word of God says, if we die, we die with him, and if we rise, we rise in him, because he rose.
Tunakufa katika Kristu na tunafufuka katika Kristu kwa neema yake ya ufufuko. Najua kuna hofu ya ugonjwa wa korona na magonjwa mbalimbali, hofu ya ajali, hofu ya tutakula nini, tutakunywa nini, hofu ya kazi, hofu, hofu. Lakini sisi kama Wakristo tukiendelea kukaa na hofu na hofu na hofu, then surely Satan will reign on us. Shetani atatuongoza, kwa sababu hiyo ndio shetani anataka. And so as the Lord invited us, as he did on Good Friday we celebrated, and Father was preaching to us with the seven last words. And he commended his spirit in the hands of God who could save him. Let us commend our lives and our spirits in the hands of God, that whatever will come my way, that whatever will try to come to me, the Lord is really my shepherd. He holds me by his hand. Ananishika kwa mkono wake na ananielekeza, ananikinga, ananifunika na hiyo damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. So we have to conquer that so that we really experience the resurrection of the Lord. It is when we do that, it's when we know, only when we do that, that we can stand up and testify that actually I have received forgiveness and I can forgive anyone. Kwa sababu nilipokea uponyaji. And really, in forgiveness there is true healing. Uponyaji uko katika msamaha. Wakati unakubali msamaha wa Bwana na unafungua roho wako pia usamehe wengine na kuwatakia mema, kama huyu Kristo ambaye alitenda wema, wewe unapokea ufufuko wa Kristo experience. Kwa hivyo Kristo wapenzi, ninawalika kabisa kukubali Kristo Pasaka wetu ambaye aliuawa, tunamsherekea. Tutoe sadaka ya sifa, shangwe na shukrani, tuimbe haleluya. Roho mpya tumpokee, atuongoze katika maisha ya wokovu. Takualika uingie ndani ya moyo wako. Just enter your heart. Ingia ndani ya moyo wako, ukutane na Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani ya moyo wako. Ingia ndani ya moyo wako, ukutane na huyo Roho. Connect with the Spirit that will help you call Abba Father, Mungu Baba yako ambaye anajali maslahi yako, Mungu mwenye anakupatanisha na yeye na wenzako, the reconciling spirit, bringing reconciliation, bringing healing, giving new life to us. I'm just surrendering your life in his hands. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Pokea Roho wa Bwana, pokea mpako mtakatifu wa Roho. Pokea nguvu ya Roho iwe juu yako siku takatifu ya leo, siku ya kwanza ya maisha, siku ya wokovu. Roho wa kusifu na kusherekea Bwana. Pokea Roho wa Bwana akuongoze, akuangazie, akuinue, akutegemeze, afanye mpya maisha yako. Karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyo wangu upone, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu na wewe na Bwana, tuma Roho wako uponyaji. Tuma Roho wako atusaidie tukutane na wewe. Tuma Roho wako siku ya leo aongoze Wakristo, afanye upya maisha yao. Asante Bwana kwa Roho wako, atupake mpako mtakatifu Bwana. Asante Roho wa nguvu, mkono wa Bwana uwe juu yetu, mkono wa Bwana utuongoze, tuone miujiza ya ufufuko wa Bwana, tupate nguvu ya kuishi kila siku. Atutegemeze, wagonjwa wapate nguvu, wagonjwa wapate uponyaji, wapate matumaini, Wakristo wapate matumaini. Roho wa matumaini, roho wa upendo, atoe upendo kwa watu wa Bwana. Roho wa upendo njoo uenee ndani ya mioyo yetu, uenee ndani ya mioyo ya Wakristo. Roho wa imani, roho wa ibada, roho wa sadaka, tusaidie kuomba, tusaidie kuinua mioyo yetu kukutana na Bwana. Tutende matendo ya imani, tushuhudie ya kwamba Kristo amefufuka. Tuwe mashujaa ya imani, mashujaa ya ufufuko wa Bwana wetu Kristo, so that you can receive the strength to be witnesses of the resurrection, ya kwamba kanisa nzima lishuhudie ya kwamba Kristo alifufuka, alishinda mauti, anaishi na anafanya. Asante Bwana, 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 asante Bwana. Yes, Lord, yes, Lord, amen. He is risen from the dead. He is Lord, He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord, is Lord, is Lord, is Lord, is Lord. Amen. He is risen from the dead. He is Lord, He is Lord, He is Lord. Bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Yes, every knee shall confess, every tongue shall confess, and every knee shall bow that Jesus Christ is indeed risen and is the Lord. Na nguvu za shetani zitashindwa, na sisi tutaishi katika wokovu wa Bwana. Asante Bwana, okoa Kristo wako wapate uhuru wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, waokolewe, wakushukuru kila siku ya maisha yao. Mama Bikira Maria, simama nasi. Wewe ulikanyaga nyoka ukashinda uovu, simama nasi katika maombi pamoja na malaika na watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi Wakristo wapenzi, tusimame. Ni wakati wa kusadiki katika imani tunaokolewa na tunaishi mafumbo matakatifu. Tusadiki katika imani. Yeah. Basi tutatumia kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopoli pamoja na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa wa mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Basi Wakristo wapenzi, katika imani na tukisaidiwa na Roho Mtakatifu, tuinue mahitaji yetu kwa Mungu Baba ambaye anatujali na tukimtumainia kweli anakuja anatusaidia.
Sala kwa ajili ya kanisa. Mungu Baba Mwenyezi, kanisa lako takatifu lasherekea kwa shangwe ufufuko wa mkombozi wetu Yesu Kristu. Nuru ya Kristu mfufuka iondoe giza moyoni na rohoni mwa waumini wote, wapate kuacha maisha mabaya ya zamani na kufanywa upya. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi yetu. Mungu mwema, kwa wema wako wa ajabu kwetu na upendo usiopimika, okoa nchi yetu kutoka kwa wafisadi na matapeli wanaopenda kupora mali ya umma. Wape viongozi wa nchi yetu pamoja na wananchi wote roho ya kuwajibika. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya familia. Kristu mfufuka, fufua mioyo ya wanafamilia wote, wapate kushuhudia nuru yako, wapate kuwa mashahidi wa ukweli na kuhubiri habari njema ya Kristu kwa matendo na maneno yao kila wakati. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. E Mungu, tunawaombea wote wasio na furaha kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha, wagonjwa, wakimbizi, walioshikwa mateka na watu wengine au na ibilisi, walio korokoroni na walio katika vita.
Furaha ya Kristu mfufuka iwashukie na kuwapa matumaini. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya roho za marehemu. Mungu wa huruma, wafungulie mlango wa mbinguni waumini marehemu wote kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti na kufungua mlango wa milele. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala ya kumwomba Mtakatifu Yosefu. Kwa pamoja. E Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda Bikira Mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu. Twakuomba sana utuangalie kwa wema siye tuliokuwa fungu lake Yesu Kristu, tukakombolewa kwa damu yake. Tusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. Ewe mlenzi mwaminifu wa familia takatifu, uipe kibali familia yetu ya kiroho, washiriki wote wa jumuiya yetu ya Kikatoliki. Utuunganishe kila wakati katika vifungu vya imani na upendo, na tubaki daima kwa moyo mmoja, akili na roho moja katika moyo mtakatifu wa Yesu na moyo safi wa Bikira Maria. E mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristu. E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha mdanganyo na upotevu. E kinga yetu mwezaji, utusimamie huko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hivi likinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Mtunze daima kila mmoja wetu kwa mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa na utakatifu wa maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele. Kwa Kristu Bwana wetu. Amina. Mtakatifu Yosefu,
Tuombee. Tunaomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kwa ajili ya mahitaji yetu na kwa ajili ya mahitaji ya kanisa nzima, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba upokee kwa wema dhabihu za watu wako, ili walioungana jina lako na kuzaliwa upya kwa ubatizo wapate heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza siku kuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaheni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaheni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha. Hili ni fumbo la imani. Yesu alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapojongea na kuja kwake mara ya pili, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Monica na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu John, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu na dada zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa katika imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi sote: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu, dhambi za dunia,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Wakristo wapenzi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyejitoa sadaka kwetu, ameshinda mauti, amefufuka, aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Lakini mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde tufikishe kwenye uzima wa milele.
Naamini kwa dhati kwamba kweli umo katika altare hii takatifu. Naungama kuwa mimi ni mdhambi na kwamba sistahili kukupokea, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona, na hapo nitakupokea wewe moyoni mwangu. Naomba msamaha kwa dhambi zangu zote, kwa kuwa nimekukosea wewe na nakuahidi kutozitenda tena. Bwana, natamani kukupokea wewe kwa moyo wangu wote. Uingie katika moyo wangu na ufanye kuwa makao yako. Amina.
Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema ya fumbo la Pasaka ijae rohoni mwetu, na hao uliowajalia kushika njia ya wokovu wa milele wastahili thawabu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kristo amefufuka. Haleluya. Amefufuka kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tunashukuru Mungu sana kwa hii sadaka takatifu ya wokovu wetu. Hatuna lingine la kusema, ili ni kwenda kuwa witnesses, mashuhuda ya kwamba Kristo amefufuka ndani ya maisha yetu, tunaisha maisha mpya. Ningependa kualika wote ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa wajongee hapa mbele wapate baraka ya Mwenyezi Mungu. Naweza kupiga magoti hapo mbele tupate maji ya baraka. Mwalimu, maji. Napenda padri uje wabariki. Give the microphone to Father. Wabariki hapa. Msaidie.
Mungu Baba Mwenyezi, angalia watumishi wako ambao wamekuja mbele zako kukushukuru kwa vipaji vya uhai, tukiomba neema yako izidi kuwa nao, tukiomba baraka kwa familia zao, wale ambao wanategemea uwepo wao hapa duniani, sana sana tukishukuru wazazi ambao waliwaleta kwa hii dunia, baraka tele wanapoendelea na maisha yao, tukiomba uendelee kuwapatia maisha marefu ili kupitia kwao uwepo wako uonekane kwa watu ambao wako karibu nao na wale ambao wanawatumikia. Tukiomba ubariki wote, watoto wao, familia zao, ili wapate huruma yako wakati huu wa kufufuka kwako na waende kulitumikia jina lako. Tumeomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Makofi kwao. I wanted to ask, where is our cake? Basi Wakristo wapenzi, tunamalizia misa yetu na tunakumbusha kwamba kesho misa itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi. Mass will be at 8 o'clock tomorrow. But the other days of the week, as we will do it at 6:30 a.m. Those who follow online, follow us. We thank you for being in communion with us. And we pray that this will be truly a blessing of the resurrection to you. Ya kwamba yote yameshindwa. The power of the resurrection is with us katika mambo yote, katika changamoto zote, na sisi Kristo anasimama nasi. Asante sana. Tunatakia mapadri wetu pia, Padri Baba Paroko, is Father Parfait Gerard, Father Parfait Gerard na Father David, Father Felix Ayuko, Father Peter na mapadri wote hata wa SMA na mapadri wote wengi, tunawatakia Pasaka njema, na pia Wakristo wote bado tunaendelea kuwatakia Pasaka njema. Kwa hivyo tuinamishe vichwa tupate baraka takatifu ya Pasaka.
Na baada ya kila baraka tuseme katika imani, amina. Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki na kwa rehema yake awakinge na dhambi. Amina. Mungu anatufanya kuwa wapya kwa ufufuko wa mwanawe ili tupate uzima wa milele. Tunamwomba awajalie tuzo la milele. Baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, tunaadhimisha sherehe za sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe za sikukuu ile isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Nendeni na amani. Haleluya. Haleluya. Haleluya.